Nay wa Mitego, tumeona masaa yaliyopita ulikuwepo umeelekea Central Police na mengi yalikuwa yanazungumzwa, lakini pia ulizungumza ukitoka tutueleza nini umeitiwa. BASATA wanawakana, wanasema wao hawahusiki na hawajui nini kimeendelea, lakini tunajua umeitwa polisi na kikubwa zaidi ni wimbo wako ambao ndio umekuwa gumzo sana. Labda tueleze nini mmezungumza, nasikia mmetoa maelezo mengi sana.
Yeah, sure. Nilichoitiwa nimefunguliwa kesi ya uchochezi. Mengine nadhani nimetoa maelezo ya kutosha hapo kuhusiana na wimbo wangu wa Amkeni. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji maelezo yangu pia ili wajue process zingine zinaendeleaje. So nimekuja nimetoa maelezo. Nimedhaminiwa.
Hii inatafsiri gani kwenye sanaa ya muziki wako ambao miaka mingi umekuwa ukifanya hizi ups and downs za kuitwa polisi zimekuwa muda, zimekuwa ukiitwa hivyo na umekuwa ukiitwa hivyo ni mchochezi katika nyanja nyingi. Unahisi ubadilike ili uendane na namna inavyotakiwa ama unahisi
No, nadhani ni kujibu tu straight. Vitu vikienda sawa nitabadilika. Kuna wakati mambo yakienda sawa utaimba nini? Utakuwa huna cha kuimba, lakini ukiona unaimba kitu na kila mwananchi anasema umetugusa, umetusemea, wewe ni sehemu yetu, basi ujue kuna tatizo. Na nadhani hawa ambao tunawaambia wanatakiwa ku take positive. Wanatakiwa kupokea positive ili isiwe shida, isionekane bado kuna tatizo la ule uhuru wa kuexpress hisia zako, kuzungumza matatizo ya watu. Mimi nimeamua kuwa msaada kwa Watanzania, nimeamua kuwa msaada kwa viongozi juu ya wapiga kura wao, changamoto wanazopitia mimi naziweka kwenye muziki wangu. So ili isiwe shida, wanatakiwa kupokea very positive ili visitokee hivi vinavyotokea. Bahati mbaya ni kwamba hatupendi kusikia ukweli. Na kwa sababu wachache tuko tayari kupambana na hilo, kwa sababu tunasimama kwenye haki na Mungu anakuaga upande wetu, tutaendelea kupambana.
Wanaosema wanatumika?
Mimi natumika na nani? Wanaotumika wanatumika na watu wenye mamlaka, watatumika na mtu ambaye na yeye ni mtu ambaye hana nguvu yoyote kama wewe. Wanatumika na nani? Mimi nguvu yangu, walinzi wangu ni wananchi. Wakisema kitu kuhusu mimi ndio ulinzi wangu, ndio nguvu yangu. Sina mtu yoyote ninayemtegemea kwa sababu mimi sina chama. Na always nawaambiaga, mkiniita polisi, mkiniita BASATA, tukae tuongee, yani wajue kwamba wanaongea na msanii, sio mwanasiasa. Wajue wanaongea na rais wa watu huko mtaani ambao ni sauti yao. Umenielewa? Mimi sio mwanasiasa, sina chama chochote, sina kadi ya chama chochote. Nishawahi kusikia kuna msanii mwenzangu anasema sijui nini na nini na nini. No, sio kweli. Na mimi nimeamua kukaa upande wa wananchi. Umenielewa? Kupitia nyimbo zangu, kupitia mziki wangu. Hiki ninachokipitia ni changamoto ambazo mimi nazipokea na nina imani kuna siku tutakaa tutapiga nne.
Na hii haikuathiri moja kwa moja kiuchumi, marafiki, watu kukukataa, wasanii wenzako?
Mimi sikufanya kwa bahati mbaya. Huwa sifanyi kwa bahati mbaya. So hiki ninachokifanya najua ni nini nafanya. Alafu sipendi kutegemea support ya mtu au fulani atanisaidieje kwenye hili, fulani anaweza akanikimbia. Mimi kwangu hilo halipo, na aminigi katika mimi kwa sababu sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Hicho ndio ninachoamini.
Nay, ulisema kwamba hauta stop, yani bado utaendelea kuwatetea wananchi, which is really good. Natamani kujua how far is it gonna be? Like utaendelea mpaka demokrasia ipatikane?
Mpaka siku tutakapokuwa na usawa ambapo tutaona kabisa sasa hizi hata ukiimba kuhusu ajira, ukiimba kuhusu labda viwanda sijui nini, wizi serikalini, utaonekana wewe una matatizo ya akili. Huo ndio utakuwa wakati wa mimi kubadilisha design ya kufanya kitu kingine. Lakini kwenye hili kwa sababu bado tuna mkanganyiko, watu wanapitia wakati mgumu, tutaendelea kusema tu.
Mimi natamani kujua imekuwaje, kwa sababu mara ya kwanza ulitakiwa kuripoti BASATA, leo hii umekuja kuripoti hapa. Yaani kwa nini?
Nadhani vyote mengine anaweza kunisaidia mwanasheria wangu kunijibia kwa sababu yeye anajua zaidi hivi vitu. Tulikuwa tuna wito kote. Umeelewa? Nafikiri Jebra anaweza kuja kunisaidia kuzungumza kidogo.
Okay, kabla Jebra hajaongea, BASATA umeitwa mara mbili na wamekutumia wito wa tatu, wanasema haujatokea na hawaelewi kwa nini, ndio maana kuna show za Njombe zapo wameziblock kule.
Na nadhani hili Jebra anaweza kunisaidia kwa sababu yeye ndio alikuwa anajibu hivyo vitu.
Umeelewa?
Thank you.
In short, sijawahi kukataa wito wa kwenda BASATA. Nyie ni mashahidi, mpo muda mrefu. Umeelewa? Sijaanza kuitwa leo BASATA kufuatana na design ya muziki ambao naufanya. So ukiona leo wanasema mimi nimekataa kwenda ni uongo. Umeelewa? Mengine zaidi Jebra anajua. So hivi vitu vingine vimekaa kisheria, yeye ndio huwa anadili navyo.
Shukrani sana David.
Asante.
Je, unaweza kuongea kidogo? Bana, tunaye hapa ni wakili msomi mtetezi wa Nay wa Mitego kwenye hili ambalo limemface leo.
Ndio.
Labda kwanza mteja wako leo alikuwa anakabiliwa na nini na naisikia mmeachiwa kwa dhamana. Hebu tuambie kilichotokea.
Kimsingi ni kwamba baada ya kupata wito wa polisi wa simu kwamba natakiwa kuripoti polisi, tukakaa tukashauriana kwamba ni vizuri tukatii mamlaka. Kwa tukaja kwenye jeshi la polisi kutoa maelezo, lakini wakati tunakuja tulikuwa tujui tuhuma. Lakini tulipofika humu tukaambiwa tuhuma ni uchochezi. Uchochezi unahusiana na nini? Na wimbo ambao ameutoa. Kwa hiyo tumekuja tukatoa maelezo katika kila paragraph, katika kila aya tulikuwa tunamaanisha nini kwenye huo wimbo. Kwa hiyo baada ya kutoa maelezo kumaliza, tukapewa masharti ya dhamana, wadhamini wawili. Bahati nzuri wadhamini walikuwepo, wakadhamini pale na kuambia kama kutakuwa kuna mwendelezo wa shtaka lolote, atapigiwa simu, atapewa taarifa na atakuja. Kama ni shtaka litaenda mahakamani, atakwenda. Kama kuna chochote watatuambia pia.
Pengine wakati mkiwaelezea baadhi ya mistari ambayo ipo kwenye ile nyimbo, walionekana kuelewa kile ambacho mliimba ama walionekana bado ku criticize?
Kimsingi mwandishi ndo anayejua maana anachokiimba na jamii ndo ambayo inapokea. Kwa hiyo na sio jukumu la polisi kutafsiri, ni jukumu la mahakama kutafsiri. Kwa hiyo wewe unaieleza polisi kile ambacho wewe unaamini ni sahihi. Kwa hiyo kile ambacho tumeeleza polisi wanatakiwa kukichukua kama kilivyo. Whether ni cha kweli, kina maana hiyo, hakina maana hiyo, lakini ni maelezo ambayo ni ya kawaida kabisa na ni utaratibu wa kawaida kabisa wa kipolisi tuliofuata.
Tunasikia kuna taratibu ambazo mliletewa wito na Baraza la Sanaa Taifa BASATA mara mbili, lakini wameleta wito wa tatu na mara zote wanasema Nay hajaitikia huo wito mpaka sasa hivi.
Ndio. Kimsingi wito wa kwanza, wimbo wa Nay wa Mitego ulitoka tarehe 26 mwezi wa 7.
Mwezi wa 7.
Baada ya wimbo kutoka, tukatumiwa email ya taarifa kwamba anaitwa tarehe 27. Na wakati wito unatoka ulitumwa kwa njia ya email. Tarehe 27 ndo Nay anaupata asubuhi. Unatakiwa uripoti saa 4 asubuhi siku hiyo hiyo. Isingewezekana, hakuwepo Dar es Salaam, yuko Mbeya. Lakini hatukukaa kimya, tuliwataarifu BASATA, tukawaambia kwamba mtupe tarehe nyingine ambayo mnafikiri ni sahihi kwa Nay kuja. BASATA hakutupa hiyo taarifa. Matokeo yake tarehe 27 hiyo hiyo akafungia wimbo. Vyombo vyetu vya habari vikaambia visipige wimbo wa Nay. Na kwa mujibu wa sheria, kama hujaridhika na maamuzi ya BASATA unakata rufaa. Unakata rufaa ndani ya siku 30. Ilipofika tarehe 25 mwezi wa 8, zibaki siku tatu ngapi ifike siku 30, tukakata rufaa kwa waziri. Baada ya kukata rufaa kwa waziri tarehe 28 BASATA wakaanza kumuita tena Nay, lakini muda wote huo mwezi mzima walikuwa wamekaa kimya, hawakumuita tena. Kwa hiyo baada ya kukata rufaa kwa waziri ndio anaanza kumuita. Sasa tukasema tumekata rufaa, subiri rufaa ipite tujue waziri atasema nini, kama mlikuwa sahihi au hamko sahihi. Lakini sisi tulikata rufaa kwa waziri tarehe 25 mwezi wa 8 na tukamwambia waziri, BASATA anakosea, unafungaje nyimbo bila kumsikiza mtu? Unafungaje nyimbo bila kufuata utaratibu? Unafungaje nyimbo bila kutoa sababu ya msingi? Lakini unafungaje nyimbo kwa utaratibu huo ambao sio sawa? Kwa hiyo kabla waziri hajatoa maamuzi, BASATA washaanza kumuita tena Nay. Kwa hiyo wito mwingine ndio umetoka jana wa kumtaka kwamba aje Ijumaa, lakini mambo ambayo tunasema kwamba tayari kama ni madhara ashapata kufungiwa, ikiwemo kufungiwa asifanye show na vitu vya namna hiyo.
Jana.
Kwa hiyo tunaona jambo halikuwa sawa. Halikuwa sawa hata kidogo, na utaratibu wa kumfungia haukuwa sawa pia. Ndio maana tulifuata utaratibu wa kisheria, kwa sababu kama hujaridhika na maamuzi ya BASATA haupigani, haupigi kelele, unafuata utaratibu wa kisheria, ndio tulichofuata.
So kwa maana hiyo sasa hivi mnachofuata nyie mnasubiria ni rufaa yenu ya waziri mpaka sasa hivi.
Yes, tunasubiri maamuzi ya waziri, rufaa ya waziri tunasubiri, lakini kwa sababu bado wamemuita siku ya Ijumaa, wanasisitiza kwamba wanataka waongee naye, wamuhoji, na sisi tunasikiliza tuone nia yao ni nini. Lakini tuna mashaka unapokuwa na wito alafu unasema mtu asije na wakili, nini ambacho kinazungumza cha siri, asiwe na uwakilishi, wakati misingi ya kikatiba inaeleza kila mtu ana haki ya kuwakilishwa, na baraza kama chombo kinafanya maamuzi ambayo yanaathiri haki za mtu. Kwa nini ufanye maamuzi ya mtu kutokuwa na wakili? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaona sio Sawa. Kwa hiyo nafikiri ni muhimu baraza likajitathmini kuhakikisha kwamba kama unamuita mtu aje na wakili wake. Nyie baraza mnamuita mtu, lakini nyie mnakaa kundi, mnakaa na mawakili wenu wa baraza. Kwa nini huyu asiwe na wakili? Kwa nini asiwe na uwakilishi? Kwa hiyo tunaona vitu vinaenda ndivyo sivyo, sio sawa.
Okay, so msimamo wenu mtaenda ama mnasubiria mpaka mpate rufaa ya waziri?
Bado tunashauriana ni namna gani nzuri ya kufanya, whether tutaenda au hatutaenda itajulikana siku hiyo. Ehe, lakini sio utaratibu mzuri kumuita mtu bila kuwa na mwanasheria wake, kwa sababu kinachozungumzwa ni kwa ajili ya tasnia, ni kwa ajili ya haki za watu, sio jambo la siri la kuficha.
Asante sana.
Asante.